Baraza la Wawakilishi la Zanzibar Januari 29 ya mwaka huu lilipitisha maazimio kuhusu hoja ya mjumbe wa baraza hilo juu ya haja ya kuanzishwa kwa mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, ambapo kimsingi baraza hilo limekubali kwamba ipo haja ya kufanywa kura ya maoni hapa Zanzibar, yani referendum, itakayowashirikisha wananchi moja kwa moja katika kupata ridhaa ya wananchi kuhusu uanzishwaji wa mfumo wa muundo wa serikali hiyo. Katika maamuzi hayo basi, baraza hilo la wawakilishi kwa kauli moja likasisitiza kwamba serikali hiyo ya umoja wa kitaifa itakayoundwa itaendelea kuheshimu na kuthamini misingi mikuu yote ya mapinduzi ya Januari 12 mwaka 64, na ndiyo maana basi makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Amani Abeid Karume na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad hawakusita nao kupaza sauti zao baada ya kufikia maridhiano yaliyopelekea kufikia hali hii ya hivi sasa.
Tarehe 1 wa 30 tutakwenda kwenye uchaguzi. Najua mmeshajiandaa vizuri huko, kweli si kweli? Na uchaguzi huu sio ule ule wa kuchagua bado, huu ni mwingine. Sasa kwa wale ambao hamjajiandaa vizuri, kwa maana hizi, maana siku hizi safari hii tumefanya mambo ya kizungu Zanzibar. Mambo haya huwa yanafanywa Ulaya tu, na huko Afrika sijui nchi nyingine mtazitafuta nyie kama zipo moja au mbili, lakini Zanzibar ni nchi ya pekee chini ya jangwa la Sahara iliyofanya mambo ya kizungu kama haya kwenye uchaguzi. Sasa ikifika tarehe 31 mwisho wa mwezi huu, Mungu akipenda, tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi gani? Tunakwenda kwenye kura ya maoni. Kura ya maoni hii ina mambo mawili tu. Kuna sehemu ya ndio na kuna sehemu ya hapana. Mie huwa ninaogopa sana lugha ya hapana hapana. Maana lugha ya hapana unasema unakataa. Lakini katika jamii yetu tumezoeshwa na dini yetu imetuambia hivyo kwamba unakataa jambo baya. Kweli si kweli? Malaria jambo baya unaikataa, unasema kataa malaria, hapana malaria. Madawa ya kulevya jambo baya, unasema kataa madawa ya kulevya. Bangi si jambo zuri, unasema kataa bangi. Na mambo mengine mengine. Atakayekataa sasa huyo tutamshangaa. Niliona niongezee pale alipozungumza naibu katibu mkuu.
Hili hakuna mjumbe wa NEC alopinga kata kata. Kila mmoja alisema jambo hili zuri, lakini lende kwa wananchi. Kwenye chama changu nasema, sijazungumzia chama cha CUF. Kwenye chama changu ambacho mimi ni mjumbe wa kamati kuu na tuko 36 Tanzania nzima. Kwenye NEC tuko 211. Sasa 211 na 36. 36 tunafanya kazi kwa niaba ya watu 200 na 211 tunafanya kazi kwa niaba ya watu 1900 na wajumbe wa mkutano mkuu. Na hao wajumbe wa mkutano mkuu wanatoka Tanzania nzima, wanawawakilisha wanachama wenzao, kwa sababu utaratibu na mfumo wetu ni wa uwakilishi. Nashukuru kwamba utaratibu huu uko kwenye serikali, uko kwenye chama. Maanake diwani unawawakilisha watu, mwakilishi unawawakilisha watu, mawaziri pia, kwa sababu wao wanatokea baraza la wakilishi, wanawawakilisha. Rais pia anawawakilisha watu. Ndio mfumo wetu ulivyo.
Miaka yote mitatu nimeshiriki kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo hilo nililosema, ndugu mwenyekiti, nilikuwa nataka nithibitishe tu, kwa sababu umesema nipo, nithibitishe kwamba ni kweli nilishiriki. Na matokeo yake ndiyo haya ambayo tunayaona hivi sasa. Kwa hivyo na mimi siwezi kukwepa kwa njia moja au nyingine, nitakuwa nahusika kikamilifu na jambo hili kwa sababu nilishiriki kwa njia moja au nyingine, na leo ushiriki wenu nyinyi kwa pamoja au Wazanzibari wote kwa pamoja Ndiyo itapatikana hiyo hatima tunayoikusudia. Kwa hivyo uamuzi huu waliopewa wananchi wetu, nafasi hii ya kisheria waliopewa wananchi wetu ni muhimu sana kuitumia, kwa sababu watu wanasema ukipewa fursa itumie, usipoitumia mwenzako akiitumia utakuja kuijutia baadaye.
Wazanzibari ni lazima sasa waende na wakati. Mazingira ya sasa ya kisiasa duniani kadri yanavyowagusa hayapi tena nafasi ya kurejea nyuma, na kwa hivyo basi ni lazima wajijengee mazingira yao wenyewe yatakayoweza kufanikisha uendeshaji wa siasa kwa maelewano ndani ya mfumo huu wa demokrasia ya vyama vingi.
Mheshimiwa Rais, ndugu viongozi na ndugu vijana, nimefurahi sana kwamba katika matembezi yenu mlitumia muda wenu kuelimishana na kuelimisha umma kuhusu uamuzi wa kihistoria wa Butiama, maridhiano na dhana nzima ya serikali ya umoja wa kitaifa. Natambua kuwepo hisia mbalimbali kuhusu uamuzi huo, na pia natambua kuwa kuna upotoshaji. Uamuzi huo haukuwa uamuzi rahisi kwa chama chetu wala wa chama cha wenzetu kufanya, lakini wahenga wamesema lisilobudi hutendwa. Kama ndilo linalofaa, kama ndilo lenye maslahi kufanywa kwa wakati huo, lifanyeni. Sisi katika chama chetu tumetafakari hivyo na kuridhika kwamba hili ndilo lenye maslahi kwa wakati tuliokuwa nao. Mazingira maalum ya ushindani wa kisiasa Zanzibar, matokeo ya chaguzi zetu. Kwanza, mazingira maalum ya kisiasa, heka heka za chaguzi zetu, matokeo ya uchaguzi zetu, matukio baada ya kila uchaguzi ndio yaliyotusababisha tufikie uamuzi ule. Tunaamini utatupunguzia siasa za chuki, labda tuziendeleze wenyewe. Utatupunguzia hasama, utatupunguzia kushupaliana, utatupunguzia vurugu na kutoana ngeu.
Msimamo wa chama cha Tanzania Labour Party, na kwa kweli kilichonileta hapa Zanzibar ni kuja kuwahimiza Wazanzibari kwamba watumie nafasi hii, nafikiri nafasi mwafaka, ambapo tarehe 31 mwezi huu watalazimika kupiga kura ya ndio ya kukubali maridhiano yanayoendelea hapa. Nilikuwa nataka Wazanzibari wajue kwamba dunia sasa, zile siasa za chuki, siasa za mapambano hazina nafasi. Na huko nyuma wana historia nzuri na wakati mwingine mbaya, kuanzia chama tawala na hata vyama vya upinzani. Watakumbuka mwaka 2001 Januari kulitokea mauaji hapa Zanzibar, watu wakawa wakimbizi, wakikimbia nchi yao, watu wakapoteza mali nyingi sana kutokana na hizi siasa za chuki, siasa za mapambano na hazina tija. Chama tawala kilichokuwa kinatawala chenyewe kilikuwa kinasema wao ni ngunguri, wana dola, wana polisi, wana majeshi, kwa hiyo wanaweza wakatawala wanavyoona inafaa. Na kwa upande mwingine chama cha wananchi CUF walikuwa na siasa zao za ngangari tena kinoma. Kwa hiyo matokeo yake Wazanzibari wamepata matatizo makubwa na hakuna aliyepata faida. Sasa tumefika mahali Mheshimiwa Rais Amani Abeid Karume pamoja na Maalim Seif wakakubali kuzika tofauti za nyuma na chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakahalalisha haya maridhiano kwamba ndio itakuwa ndio sera ya kuleta amani Zanzibar, na sio Zanzibar tu, na Tanzania kwa ujumla na hata dunia nzima. Kwa hiyo mimi Nilichokuwa nataka kusema tu ni kwamba Wazanzibari wasikubali kurudi nyuma, wasikubali tena zile siasa za chuki, siasa za uhasama, wasikubali mapambano. Mapambano hayana manufaa yoyote, hayana tija, nchi haitapata maendeleo, hata wananchi wataumia bure kama tulivyoshaumia huko nyuma. Kwa hiyo tarehe 31 mwezi wa 7 wajitokeze wote wapige kura ya ndio ili kuleta amani, kuleta umoja, kuleta mshikamano, kuleta undugu, kuleta upendo katika visiwa vya Zanzibar.
Kuelekea hatua hiyo, Baraza la Wawakilishi likaunda kamati ya wajumbe 6, watatu kutoka upande wa serikali na watatu kutoka upande wa upinzani, kwa madhumuni ya kusimamia hatua zote zilizopendekezwa kwenye utekelezaji wa maamuzi ya hoja hiyo hadi kukamilika kwake. Elimu inaendelea kutolewa hivi sasa na michango pia kwa makundi mbalimbali ya hapa visiwani.
Serikali ya Umoja wa Kitaifa, vyama vya siasa, chama cha CCM na CUF ndio waliokubali jambo hilo kwa mtiririko huo. Msimsikilize mjumbe yoyote wa kamati wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM au mwakilishi akisema vinginevyo. Alikubali, wote walikubali, wote hao wawakilishi walikubali, na sisi wajumbe wa halmashauri ya taifa tulikubali. Na kama yuko hapa anasema sijakubali, aseme mimi sijakubali, nilisema. Hakuna waliokubali, kwa sababu jambo zuri, jambo la neema. Hatuunganishi vyama kwa sababu kuna watu wanapotosha.
95 mpaka 2000 hali ya Pemba ilivyo. Ndio huku walipohodhi, CUF imehodhi huku Pemba, matokeo yake hakuna amani Pemba. Lakini hata hivyo mataifa makubwa yote yalitugomea, na visiwa vyetu sisi ni masikini, hatuwezi kwenda kwa kujitegemea. Uongo, tusidanganyane. Hatima yake baada ya kugomewa, watu walikuwa wakikosa mishahara miezi mitatu, miezi minne, wengine wakawa wanamlaumu Dr. Salmin, lakini ndio msimamo uliokuwa, hatupate mishahara, lakini ni kwamba uwezo huo hatuna wa kulipa watu bila kupata misaada. Nusu ya bajeti yetu ni msaada kutoka nje.
Masheha hala hala na macho Kuna nini? Wasiwaambie hao watu wengine, oh, sijui chama chetu. Si kweli. Mimi ni mjumbe wa halmashauri ya taifa neki na mzee Ali na yule pale mjumbe nani, watu watatu na huyu hapo, watu wanne hapo. Tumeamua kwa pamoja, lakini jambo kubwa watu wenyewe walijue. Tulikuwa na uwezo wa kulimaliza tu jamani, na ndivyo mheshimiwa Abu alivyotaka huyu. Wala si mmewachagua watu kwenda kwenye baraza la wakilishi. Maana mimi nikichangia pale nasema mbunge wa mwakilishi wangu Mheshimiwa Abubakar ndiye mwakilishi wa jimbo letu, utafanya nini? Kwani sisi tulitaka CCM yetu isishinde mara ila lakini tutamshinda na ndivyo tunavyotaka kucheza siasa. Tucheze siasa halafu iondoke hasama. Hata mtu akikuletea hasama muulize, hivi wanichukia kwa sababu gani wewe? Lakini siasa nyuma zilikuwa ngumu sana, mbaya kabisa. Atakaye kuja kuambia kwamba sema hapana, mwambie sitaki, wala usiwe na hofu. Mwambie mimi natia ndio, kaitoe wewe. Sio na chumbani peke yako. Au sio?
Tofauti kubwa kati ya chaguzi za kawaida na kura ya maoni ni kwamba kwenye chaguzi za kawaida wananchi hutakiwa wachague mgombea au wagombea miongoni mwa wagombea waliojitokeza kuwania nafasi inayoshindaniwa. Lakini kwenye kura ya maoni wananchi hutakiwa kujibu ndiyo au hapana, au kwa lugha nyingine kukubali au kukataa swali linaloulizwa ili maoni au mawazo ya wananchi yaweze kupatikana.
Kila jambo mtu analitizama kwa pande mbili, anapima faida kubwa au hasara iliyokuwa kubwa. Sasa tukilitizama ili hasara tumeipata nyingi nyuma, faida sasa tutakaoingia hapa ni kubwa zaidi. Ingawaje kuna baadhi ya wenzetu wanaweza kuona kama ni udhaifu. Kuna aya ya Mwenyezi Mungu aliyosema, anasema asa an takrahu shay'an fa huwa khairul lakum, Wa an tuhibba shay'an fa huwa sharrun lakum. Huenda wewe ukalichukia jambo, kumbe ndio lenye kheri na wewe. Na ukenda ukalichukia, ukalipenda jambo, kumbe ndio lenye shari na wewe. Kwa mawazo yangu na fikra zangu, yeyote atakayeidharau amani hii, yani hii amani iliyopo hivi sasa hivi tu, basi hii inatosha kuwa ni kielelezo ukatia kura za ndio. Hamna kwingine.
Napongeza viongozi wawili wa juu wa kitaifa waliotoa maamuzi haya kwa dhati yangu kabisa. Lakini nawapongeza wakuu wa mikoa yetu miwili, kusini na kaskazini, kwani tayari wameshaziona athari hizi. Wao ndio walio katika nyumba yenye matatizo na wameshayaona matatizo haya. Nashukuru sana kwa uamuzi wao wa kuambia wananchi wapige kura za ndio. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini, yeye ni watoto wake tu wako hapa, labda ndio mke wake, labda ndio siku ya uchaguzi alikuwa hayupo, lakini mkuu wa mkoa wa Kaskazini ameshamfika haya maafa, kama anakumbuka mwenyewe, kama kasahau sisi tunakumbuka. Wakati wa ngangari hapa yamemgusa ya mambo moja kwa moja, ndugu yake au ndugu zake yamewafika maafa. Kwa upande wangu mimi diwani, nawaomba madiwani wenzangu wote, sisi madiwani hatuna matatizo kwa madiwani wa Pemba, kwa sababu asilimia kubwa madiwani wa Pemba ni kafu. Sisi tuko tayari kupiga kura ya ndio, kwani tumeshayaona maafa ya ndugu zetu. Kwa hiyo tunaunga mkono moja kwa moja, 100 kwa 100 kuhusu suala la kupiga kura ya ndio. Tunaomba tu nyinyi mlio meza ya juu muendelee kuwasisitiza wanachama wa vyama vyetu na wananchi wote waendelee kupiga kura ndio.
Watie kwenye kura ndio, kwa sababu haya mambo tushayazungumza na tushafahamiana, na wala hakutakuwa na uharibifu wowote mbele yake. Na huyo atakayekuja jitokeza wakati tushakuwa pamoja, basi huyo itakuwa hatatufaa, tutajua sisi kurudi lingine kutuharibia, kutaka kuletea tena mambo ya zamani. Kwa hivyo tieni kura za ndio, na wakakubali kuja na watani wangu hapa chake, tukataniana na kitu tukafahamishana, tukakubaliana, maana ni mtu wa biashara kidogo. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, mie peke yake ni mmoja kwa kampeni hii kuifanya kwa upande wa mkoani, na tumeshafahamiana.
Sara Omar Hafiz, natokea Kwahani Zanzibar, lakini pia ni mwanafunzi wa sheria katika chuo cha Zanzibar University. Mi niseme kwamba kuna msemo ambao unasema hivi, unity is strength while division is weakness. Kwa maana ya lugha yetu ya Kiswahili ni kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa maana hiyo basi, tukiwa kama ni Wazanzibari na tukiwa kama ni wasomi, basi hatuna budi kukubali umoja ama huu muungano wetu ambao nina imani kabisa kupitia kwa umoja huu basi utatunusuru Wazanzibari ama Zanzibar kutoingia katika migogoro ya kisiasa pamoja na migogoro mingine. Na kutokana na kwamba wakubwa wetu wa nchi tayari wameleta swala ambalo ni zuri mbele yetu, basi sisi tukiwa kama Wazanzibari, tukiwa kama ni wasomi, hatuna budi na sisi kulikubali kwa mikono miwili ili kuweza kuinusuru Zanzibar.
Nenda ukapige kura ya maoni ewe mwananchi tarehe 31 Julai ya mwaka huu ili kukuza na kupanua wigo wa demokrasia kwa kuwezesha sauti ya wananchi iweze kusikika. Ilete udhibiti wa wananchi kwa vyombo vyenye kufanya maamuzi, na kwa maana hiyo basi inakuwa uwajibikaji na uwazi katika suala zima la ufanyaji wa maamuzi. Nenda na tumia kura yako kwa manufaa ya kuijenga Zanzibar mpya. Ndiyo inawezekana, na tufanikishe kwa maslahi ya taifa. Zanzibar ni njema, fanikisha endelee kuwa hivyo kwa maslahi yetu na hata kwa kizazi kijacho.